Kwa hiyo swala yako niseme nipitishe rambirambi zetu kwa wana Katoliki kwa sababu ya kumpoteza Pope Francis.
Naam.
Tunawatakia kila la heri kwa hii muda wakiendelea kumwomboleza. Tukiingia katika hili swala ni picha moja mbaya sana ambapo tunaona aliyekuwa naibu wa rais. The fact is whether he was impeached or not, he doesn't deserve ama hahitajiki yani kupitishwa mambo kama yale. Vile vile kuona jambo kama lile likifanyika kanisani, hiyo ni picha moja ambayo sana sana kwetu sisi kama vijana hatulisupport hata kidogo. Hiyo ni kitu ambayo hatufai kusikia katika siasa, kwa sababu kanisa ni mahali patakatifu na hakufai kupelekwa siasa katika kanisa. Kama wako na vita zao za kisiasa, afadhali waipeleke mahali kwingine kama nje ya kanisa, lakini sio vyema kwenda pale kumvuruga ambaye alikuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua.
Naam. Spika, sijui kama una kauli tofauti na kile ambacho Anthony ametaja pale.
Naam, kwanza kabisa ndugu yangu, kwanza nawapa kongole sana kwa mwaliko wenu ambao mmetupa hapa leo. Leo ndio siku yangu ya kwanza hapa na nimeshukuru sana. Na pia rambirambi zangu kwa Wanakatoliki wote duniani kote kwa kupoteza Papa Francis.
Naam, karibu.
Nikienda kwa swala hilo, vile ndugu yangu amesema, ni jambo ambalo lilitushangaza sana. Haifai vita itoke katika kanisani. Tunakumbuka hapo mwanzoni nikiona hata katika YouTube na online mtukufu Rais Buriani Daniel Toroitich arap Moi, mzee ambaye namwenzi sana, hakuwa anaweka siasa kwa kanisa. Alikuwa akisamaliza nini anaongea pale nje. Kwa hivyo mimi naomba wanasiasa wetu wasiweke siasa ndani ya kanisa. Jambo kama hilo inafaa uchunguzi ufanyiwe na idara ya DCI, ile wajue ni mambo yepi ambayo yaliendelea. Je, ni mambo ambayo ye mwenyewe alipanga ama ni mambo ambayo pia maadui wake walipanga? Ndio tujue mambo yepi yalitokea, kwa sababu haifai tucheze na pahali ambapo tunaabudu Mwenyezi Mungu. Ni jambo ambalo alifai tena kujitokeza tena katika Jamhuri ya Kenya. Naam.
Lawrence, sijui kama una kauli tofauti kuhusiana na swala hilo.
Nakubaliana na wenzangu kwamba kanisa ni mahali patakatifu na inafaa iheshimiwe, na tendo lile ambalo lilifanyika kule Mwiki Kasarani ilitushangaza sana, na pia unajua tendo kama hilo halifai kufanyika kanisani. Siasa ilifanyiwe pale nje, isiwe kanisani, kwa sababu ukiona furuku kama hizo kanisani, kwa sababu ukiangalia hata mikutano za rais unaona unaambiwa weka simu silent, fanya nini, hata wifi network inasimwa. Lakini pale kanisani tuliona jambo ambalo ilitushangaza sana, na sisi unajua tunasema kwamba kama taifa letu la Kenya sisi ni taifa la Wakristo. Inakuwaje sasa taifa la Wakristo jambo kama hilo linatokea kanisani? Na si mara ya kwanza tumeona siasa zikifanyika kanisani. I think back 2007 tuliona watu wamechomwa kanisa. Na my heart to just politicians. Unajua hilo tendo hatutaki kujua ni nani alipanga. Wengine wanasema ni Gachagua alijitafutia watu, wengine wanasema Ruto. Hatutaki kujua ni nani alipanga watu wafamiwe kanisani, lakini tunasema it's very wrong and we disagree with it in strongest terms possible. That na tunaomba that kitu kama hilo lisifanyike tena. Yes.
Umetaja swala la wanasiasa kutumia jukwaa pale kanisani kuweza kuendeleza siasa zao. Sijui unamaanisha kwamba wanasiasa wanafaa kupigwa marufuku kanisani ama namna gani?
Unajua wanasiasa ni wanadamu kama watu wengine, na tunaambiwa
Na bado pia kuna waumini ambao ni wanasiasa.
na kuna waumini ambao ni wanasiasa, na tukiona tunaambiwa kwamba uongozi ni Mungu anakupea, uongozi ni Mungu anapeana. Sasa sioni haja ya mtu unapewa uongozi na Mungu na unakatazwa kumshukuru ama kumwabudu. Kitu naweza sema wanasiasa wafai kukatazwa kwa kanisa, lakini wanafaa Kuangalia yale maneno ambayo wanasema mbele ya madhabahu, kwa sababu pia na wao kuna wanasiasa waumini, na hata ukiangalia hata kwa bunge, ukiangalia Senate, unaona saa zingine kuna Wakristo hapo ndani, na hatufai kusema kwamba ukiwa mwanasiasa hufai kuongea kanisani. We ni kiongozi, na kiongozi unafaa uongee kila mahali, unafaa we ni mwongozo, we ndio kioo ya jamii. Na tukisema kwamba hufai kuongea kanisa, hiyo inapeana ile information that hapo kwa kanisa pia kuna watu hawafai kuongea, but kila mtu ni wa Mungu na kila mtu anafaa kuongea kanisa. As long as you respect the church, utumie yale maneno inafaa kutumika, usitusi watu wengine, usilete furuku, enda uabudu, toa testimony, lakini maneno ya siasa ya chuki wanasiasa waache kanisani.
Naam.
Na nikiongeza hapo, ukiona wanasiasa wengi wanatumia kanisani kuendeleza siasa zao. Na siwalaumu sana kwa sababu Wakenya pia tumekuwa na tabia kwamba ndo usikie mwanasiasa lazima ulipwe. Juzi tulisikia safari ya rais kule Mlima Kenya, unasikia makofi ni 200,000. Ukipiga makofi hiyo ni 2,000, ukicheka hiyo ni 1,000. So wanasiasa pia wanaona kwamba kanisa ndo mali wanasikizwa free. Ndo mali watu wanasiasa wanaweza pigiwa makofi free. So as long as wanafaa kukubaliwa kuongea, kutoa testimony, waache tu chuki, waache fitina, waache porojo, waache propaganda, waache kutenga kanisa, waache vitu mingi, waende waabudu na watoe testimony na vitu zingine waachane nazo. Yes.
Naam, maoni yangu, I think I want to differ with him kidogo, kwa sababu kwangu mimi ukiniuliza, sioni haja ya wanasiasa kupewa nafasi katika kanisa.
Umetaja Anthony.
Tukianzia hapa, kanisa ni mahali patakatifu na kanisa ni mahali ambapo tuko na aina yote ya watu. Wengi wanakuja pale ili wapewe neno, wengi wanakuja pale ili waombe. Lakini tuko na hii culture hapa Kenya ambapo wanasiasa wetu wanachukua ile nafasi kupitisha their agendas. Na hii ndio kitu ambayo imepeleka hii dunia, I mean hii Kenya yetu mahali tuko saizi ambapo kila mtu analia. Tunaona vizuri sana the current president, he used the platform of church. And that is why leo hii tuko na shida, kwa sababu hawa watu, ule mtu ambaye alikuja pale kwa unyenyekevu akisema Bwana Yesu asifiwe, wakienda kwa hii jamii anaongea kama ni Wakikuyu Mwathani arogocwo, akienda kwa Wakisii Abakwe Yesu, akienda kwa Wajaluo Opaki Yesu, Mrs. Ngai wa Masai, Elos not Cheso wa Kalenjin. Na hiyo ndio ilifanya Wakristo wengi, kwa sababu Wakristo wako na shida moja. I mean, this is one of the weakness with the Christians. They tend to believe you fast and very fast when you come with the name of the Lord. Na Biblia pia inasema watakuja na jina la Mungu. Tunaona hii mambo ambayo sasa Biblia inasema ikifanyika. Huyu alikuja kwa jina la Mungu, lakini saa hizi tunaona mtu tofauti na ule ambaye tulijua wakati ule. Na saa hizi imefika mahali wanasiasa they have taken, they are actually trivializing church to the point that mtu atasimama kwa kanisa hadi usikie anatusi watu. Yani akiambiwa kitu na wenzake anataka kurudisha kwa platform ya kanisa. Na maneno ambayo wanatumia pale, ukiangalia pale kanisani kuna watoto ambao wamekuja pale, kuna wanarika ambao wamekuja pale, kunao wazee ambao wamekuja pale. Sasa wewe kama uko na shida na mtu kama your opponent, why can't you look for another opportunity somewhere else, maybe a rally or something? Lakini wewe unakuja pale kanisani, unaanza siasa zako, unaanza matusi yako. Na mimi nataka kwanza nimshukuru sana ule bishop pale Githunguri ambaye tuliona, ambaye aliwasimamisha likes of wale wabunge ambao walikuwa wamefika pale na kuwaambia wanasiasa wengi wanachukua nafasi kwamba wanaleta matoleo. Sasa mtu anakuja ambao tunaita kwa kizungu flossing. Mtu amekuja pale milioni 5, milioni 3 ati anatoa pale, lakini Biblia inasema kile mkono wa kulia unatoa, wa kushoto usijue. Sasa hawa watu, hii nafasi ya kuleta it's like desperation in church. So you come to dish out your cash And flossing to the Kenyans ati oh, umetoa hii. Ule mchungaji ambaye aliwasimamisha na kuwaambia wewe kama unatoa hata kama ni milioni ngapi, weka kwa kikapu, Mungu amejua. Lakini hii mambo ya kutumia platform ya kanisa kumislead Kenyans, hiyo ni jambo ambayo hatuwezi kubalisha. Na sisi kama Gen Z, hiyo ni kitu ambayo tumeongelelea mara mingi, kwa sababu kanisa saizi kwenye tumefika, likes of us now, the young people, where we are. You see, most of the young people, they are in a position where nowadays they don't even trust the men of God. Why? Because of the compromise of the politicians. If at all, these same people, you introduced to us somebody, you told us this is a man anointed and all this, and now you have come with a different tongue. Now, who are we going to believe? Inachanganya vijana. Na ndio maana unapata siku hizi vijana wengi sana wamepotelea kwa madawa ya kulevya, wengine wamepotelea mambo ya LGBTQ and all that kind of things, because kanisa imefail. Wakati walipea wanasiasa wakaingia pale, ile the principles, the spiritual and the Christian principles and values, we are losing them because of allowing this laxity of these rogue politicians to take these platforms to sell their agendas to Kenyan people. Yeah.
Spika, umesikiliza vizuri Anthony akijaribu kuelezea kwa mapana na marefu kwamba kanisa inakosa hadhi yake kutokana na kile ambacho kinashuhudiwa pale.
Amejieleza sana.
Sijui kama una kauli tofauti na kile ambacho amezungumzia.
Kwa mambo ya kanisa pia, wale ambao wanatuangusha sana kama jamhuri na pia sisi kama binadamu ni makasisi, wale viongozi wa dini, kwa sababu hao ndio wanakubaliana na hao waendeleze mambo kama hayo, kwa sababu wanapatiwa pesa. Wajua hao wanasiasa wanatoa pesa nono kuliko wananchi ambao wako pale. So mimi pia ningependa kuambia makasisi hao ndio wako na nguvu vile Katoliki wanafanya. Wajua kanisa Katoliki kuna nini? Kuna mpangilio mwafaka. Na unaona hata zile pesa watu wanatoa wanafanya kitu inaitwa CSR, Community Social Responsibility. Wanarudi kwa jamii na wanainua jamii. Je, hizi pesa ambazo zinatolewa kwa hizi makanisa zinaenda wapi? Ndio maanake unapata makasisi hao wako na mali chungu nzima, ilhali wale ambao wanaabudu huko ni fukara. Sasa wajua wanasiasa wanachukua nafasi hiyo ku-enrich, kunufaisha hao makasisi kiuchumi, ilhali wale ambao wanaabudu hapo wako chini mno. Kwa hivyo sasa mimi ningependa kuambia wale ambao wanasimamia hizo kanisa wachukue jukumu yao kuhakikisha kwamba wanaabudu maneno ambayo yanaambatana na kuokoa uokovu, yani ikuje katika hali ya ambayo ni kwa sababu mambo mabaya bado yanaendelea duniani, ilhali tuko na makanisa mingi sana. So je, impact nini ya kanisa kwa jamii haionekani. Na ndio maanake naambia makanisa waige mfano wa Katoliki, wachukue jukumu yao ya kuhakikisha wamejenga mahospitali na bei ya hizo hospitali zirudi chini, wahakikishe kwamba vijana ambao wako kwa hizo kanisa wako na koleji yao, wanaelimisha, hawatakuwa nini na wanasiasa. Jambo ya umaskini ndio imeongeza mambo kama haya. Na mimi ningependa kuambia Protestant na hizi mambo ya evangelical wakopi kutoka kwa makanisa makubwa makubwa, ile Seventh Day, ile Anglican, Catholic na vile vile pia Waislamu. Mambo kama hayo hayamo sana katika katika msikitini. Ni jukumu lao ya kuhakikisha kwamba wameinua wananchi wale ambao wanaobidi huko kiuchumi, kwa sababu wakifanya hivyo wanasiasa watakosa mahali pa kwenda. Mbona wakati wa siasa rally haifanyiki nini Runda ama Karen? Sasa tuone jinsi ya kupunguza umaskini. Umaskini haitapunguzwa tu na serikali na nini, watu wakuje pamoja. Wale ambao wanaabudu katika hizo makanisa watengeneze groups, waone je, watu kando na maombi pia, umejua lazima tukue na kitu mfukoni, tuwe na vitu ambavyo tunafanya. Ndiposa hata ukiomba Mungu unaona kweli lini hakuna miujiza itafanyika. Ni nyinyi muungane, muone mtaingia kwa kilimo gani, biashara gani, tupunguze mambo ya wanasiasa. Watu wakiwa wanajiamini, hata haswa vijana, mkuwe mmejipanga. Wakikuja kwenu si mambo ya kutoa tu shilingi 100, shilingi 200. Mwambie tunataka mita 1 kufanya mradi hii na hii na hii. Kama ni mradi ya uchukuzi, mradi pengine ya kilimo, mambo kama hayo, watawaheshimu na watafanya vile mnini. Sasa sisi kama wananchi tujipange, na mchakato kama hizo ndio nimeanza pale katika Bunge la Wananchi kuhakikisha kwamba vijana wameepuka na mambo ya kutumiwa na wanasiasa kwa mapeni madogo madogo. Ndio.
Lakini kumbuke kwamba tangu wakati wa ukoloni kumekuwepo kwa njia moja au nyingine kanisa imehusika Katika maswala ya siasa na uongozi wa taifa hili. Lakini inaonekana kwamba hivi majuzi ndio imeanza ku blow out. Je, sijui kauli yako ni gani kuhusiana na hili swala la utangamano wa uongozi na viongozi pamoja na wachungaji wa makanisa?
Wajua kwa muda huu umekuja kwa njia ambayo si ile ya kina Ndingi Mwana Nzeki walikuwa wanafanya. Wajua kanisa ilikuwa inakosoa serikali pahali serikali haifanyi mzuri, haswa kwa wakati tulikuja na mambo ya demokrasia, walikuwa wanapigania watu wasinyanyaswe. Natumai unanielewa. Walikuwa wanatetea watu wasinyanyaswe na tuwe na uongozi bora. Lakini kanisa ya sasa ni mwanasiasa kuje atoe kitu kidogo pale bahasha, na unaona wakitoa bahasha hao wanacheka, ilhali hii pesa itafika na. Wakati ule kanisa ilikuwa inaingiana na uongozi au wanasiasa kwa njia ya kuambia, je, zile ushuru wananchi wanatoa mtumie kwa njia ambayo inafaa. Mambo ya kushika watu, mambo ya mauaji maybe wakati wa maandamano yasikue. Hiyo ndio ilikuwa wanaingiana na uongozi, si vile iko sahihi ambao wanaambatana, wanasiasa wanaenda huko wanatoa pesa. Hapana, sio hivyo. So walikuwa wanaambatana kwa njia ya kuleta uongozi mwafaka, na hiyo uongozi mwafaka ndio sisi tunapigania. Sasa si mambo ya kuingiana ati hao ndio wanachagua viongozi, hapana. Natumai unanielewa.
Nimekuelewa.
Ndio.
Shikilia hapo, spika atakuwa anarejea na maswali zaidi, lakini kwa sasa wacha tuchukue pumziko mafupi, kisha tutakuwa tunavuka katika kaunti tofauti tofauti tukiungana na waandishi wetu tusikilize wananchi wanasema nini kuhusiana na mada hii komavu. Kwa hivyo mtazamaji, usibanduke.